Watu nisaidieni, nibaie flower. Shida yako ni nini? Nataka flower.
Wewe uko na mtu hii Valentine's?
Eh?
Uko na mtu hii Valentine's?
Na uchumi.
Unaweza ambia watu nini juu ya hii Valentine's?
Kila mtu akae kivyake.
Na wale wenye wako wawili tayari?
Shauri yao. Maisha ni ngumu. Hii 50 kupata? Hii.
Niaje wase, happy Valentine's. Leo nimefurahi sana. Ameniambia leo hawezi make but ameniletea surprise. Njoo hii hapa. Iko aje, siko poa ama inachoma? Wa!
Aki, lakini wanaume kwa tete inakuwa tu ni ngumu for real. Unawezaje kati ya dem the whole year? Alafu time ya Valentine's ikifika, unaanza kumwambia tio, sijui weekend mdosi amesema kila mtu anaingia kwa ofisi 6 a.m. na tunafanya kazi overnight. Sijui oh, ati sijui lazima niende ocha, uncle yangu amemeza jembe, guys. Ni mbaya.
Iyo, tazoona. Unotonza mavhari. Ah, vanhu vari kudanana. Ona kablaza karitotorawo video katozoratidza bhebhi rako. Ah, this is love. Iwe. Apa. Iwe. Ndinozviziva. Iwe. Iwe ukutozviziva. Amanaka. Unonyarira pamwe.
We, Nigeria wakisherehekea Valentine unasikianga hivi. My baby, my Valentine. Girl, where have you been since morning till now it's late? I swear, without you I would die. Tanzania, Valentine, my Valentine. Ati shepu yake ya thamani, nimemchagua, lakini Kenya, Valentine ni wewe na watu wenu. Mimi kwanza sitambuangi Valentine. Wazazi wangu walinilea kama gangster. Hiyo mambo ya usofuti mimi sinanga. Wana Kenya masaa ni chache, vitu ni mingi. Pompokrat.
Valentine's imefika Nairobi CBD nakwambia kumejaa tu maua. Hey, it's never this serious bana. Kesho utaona watu wawili wawili alafu utaona mtu wako na mtu wake. They are living happily ever after. Hapa hivi ndio nilipita nikaona watu wako serious na hii biashara. Mombasa utapata kitu kama hii because basi tumezoea tu kwaju na nini na samaki wa kupaka anyway. Nikatembea tembea nikaona tu watu ni biashara. Itabidi hata mimi after Valentine ama before Valentine naanzisha tu hii biashara, after that nafunga biashara. Tembea tembea pia nikitafuta pharmacies nione kama ziko na kazi ama zitakuwa na kazi after Valentine's because whether kama ulichagua kukuwa main ama side, wewe tulia hapo. Na bado hatujamaliza hii trip because hey, kama uliamua kuwa mubaba, kama ule mubaba umesukuma hii gurudumu mpaka saa hizi, wachia huyu msichana at least aende have a good time with mtu wake. Bado tuko Nation Media, nikaona Shix Kapienga. Unaona mtu wa red, wewe Shix, wewe salimianga watu bana, pesa huisha. Kumbe hata nyinyi mnatembea, you walk to work. Chochoro ya MKU manze ilikuwa imejaa, sijui walikuwa wanaambiana nini anyway. So ukitembea tembea hapo ule unaweza kuja utafute tuwig tuwig hapa hivyo. Hapa ndio sasa tukirudi Nation Media hapo hivyo, hapo nje Nation Center, whatever the case, mi bado I'm still new in Nairobi, so I'm still learning. Hapo watu walikuwa tu ni wawili wawili, lakini mimi nilikuwa one solo. Wewe simu nitafutie mtu at least pia nikuja nishike hapa. Tushinde tu dhahabu. Kwa Nairobi kweli mnachukulianga hii biashara very very strict, very serious. Alafu wale watu mnapendanga kutumia madem zenu maua bila chocolate, mimi napenda chocolate ya Roche. So ukituma next time please include it. Otherwise nunua ya plastic.
Kai. Kenyan men. Munajua kenye mmepangiwa? Aki hii nayo nimesema siwezi nyamaza, wacha niitwe traitor, niambiwe I am betraying my gender, it is fine. Lakini siwezi nyamaza because you guys are completely clueless. So ndo nimetoka tu town saizi tu. Nilikuwa nimetuma kutafuta address for someone else, hata si ya Valentine's, ya complete is something different.
And let me tell you, your women have completely sold out all the nice gowns, all the nice dinner dresses, cute cute dresses zote zimeisha. In fact, nimeambiwa most of the people walianza kuzibook from January. Aya, kama umenotice, na najua hauja notice, enda sasa uanze kunotice between today and Friday. Go and notice the two fingernails to your woman. Hata mwenye hatengenezangi nails usually, saizi ako na kared kwa two fingernails, the nails are looking nice. Unafikiria, unajiambia hizo nails zinatengenezwa za nini? Za kupost picture na gift enye wewe unafaa kuwa umenunua. Now my question is, do you have the gift? Najua umejieka na the rest of the boys. Mmesema the way Valentine's is not a big deal, eh? Valentine's is every day. Let me tell you, if February is about to be the longest month, si inakuanga the shortest month? It is about to be the longest month for you because women out here are ready for you. Wewe hauna plan, hauna gift, haujui kwenye maua zinanunuliangwa. Sasa uko hapo unataka kuanza kurush kujaribu kufikiria naweza mnunulia nini, na hata ukijaribu kujitafutia, I know you're going to buy a gift enye hata iwezi postiwa, gift enye itamkasirisha more than hata atasema hata heri ungenunua anything. But don't worry, that's why I'm here for you. That is why I am betraying my gender. Na hawajanituma, hakuna mtu amenituma mimi, mi nimeona tu niwasaidie. So here is a plug for where you're going to get those cute, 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 cute Valentine gifts. Please book mapema, book kuanzia leo, kesho and Valentine's. So this is the store wanajiita Intimate Gifts Kenya for the intimate amazing gifts, and they are located at Iconic Business Plaza, and these are the gift packages that they have curated specifically for your loved one for Valentine's. Si unaona, very well thought out aesthetic gift packages that make sense. Ah, si unaona sasa hizi zinaweza postiwa if you want to impress your woman. These are the guys. They also will be curating such bouquets. Since CBK walisema hawataki money bouquets, we are going back to floral bouquets. Naki hautaki kupatia your woman kabouquet kanakaa sijui aje, unataka kitu hata anaweza post. Then if you want your woman to smell good, you can get her such a gift package. Iko na lotion, body splash and other body essentials that I know she will appreciate. And if your woman has sent you this, mwambie pia yeye aforward hii video to this point and see that they also curate gift packages for men, because this time tumeagree that Valentine's is not only for the women, it is for lovers, including men. Sasa wewe, your only responsibility is to make sure that your woman knows exactly which team you support. Usikuwe we ni wa Man City akuletea Man U. Oh, and disclaimer for any of these customized gifts, hizi zenye zimeandikwa like a message ama a name, aki hawezi amkia siku ya Valentine's na useme unataka ikuwe curated. Please, hizi za customizing, you have to book them in advance. So here is their contact. I have also tagged them down below. Hii Valentine's watu wapendane in actions, not only in words.